Kwa majina mimi naitwa Liza Melita. Tunachokuomba, tunaelekea wakati wa kiangazi. Changamoto ni kubwa sana ya maji. Ila kwa asilimia kubwa mifugo na usafi na kila kitu hatuna shida. Kwa sababu maji ukiangalia ni maji ya chumvi. Tangia kipindi hiyo mpaka na leo mabomba yanapasuka, maji yanamwagika, hakuna ufuatiliaji wa aina yoyote.
Haya, hoja yake ya kwanza, mabomba yanapasuka, maji yanamwagika. Ni kweli si kweli?
Si kweli, kuna vituo tu, kuna viungio vitatu vilikuwa vimepasuka na tunavilipea.
Hoja yake mabomba yanapasuka, maji yanamwagika. Ni kweli si kweli?
Ni kweli kwenye viungio sio
Kwa hiyo jibu ni kwamba mabomba yanapasuka.
ni kwenye kiungio mkuu.
Mzee, kwani ukiwa unaumwa si unaumwa?
Sio ya matio, kuna sehemu inavuja, sio imepasuka, na hata ziko hapo na size.
Kwa hiyo wewe Laiza hujui kati ya kupasuka na kuvuja.
Mkuu, tatizo ni kwamba hawatembelei. Yaani hivi vitu ni vitu vya miezi 7 8. Hata kama ni kiungio si wanaziunga. Wako wapi huo muda wote mpaka inakuwa ni changamoto? Na kuunga bomba sio budget, ni ufundi tu. Na anapobisha tukimpitisha sehemu hapo kwenye miguu ataenda kwa hakiki.
Sasa
Hata nani akipita hapo twiga anakwama kwa sababu maji yamenyweka ya kutosha. Na jana kama umefanya jambo, ni jana wakati unakuja. Hichi kitu kisingewezekana labda hata kwa miaka miwili. Hicho kitu kipo. Na wabishe lini wamekuja hapa Sinya? Tangia hata mwaka Januari lini wamekuja hapa kwa ajili ya swala la maji.
mara yako ya mwisho kuja huku lini?
Ni wiki mbili zilizopita mkuu. Kwa sababu hapa
Kwa hiyo maji hayo kuendelea kumwagika mpaka inafika hatua hata twiga hawezi kupita ni uongo.
ni kweli, lakini mwenyekiti na mkuu wa mkoa labda nitoe maelezo.
Twende, ukisema ni kweli maana yake unaungana na jambo alilosema Laiza. Kwa Laiza yuko kweli ya kwamba ukaguzi wa miradi haufanyiki.
Nimeshamwambia yani miezi mitatu imepita. Nimemwambia kwa simu, nimetembelea ofisi yake, nimemwandikia hata barua. Kwa hiyo mimi nimemwambia siku nyingi, siwezi kusema uongo kwa sababu hiyo serikali kabisa, nimemwambia zaidi ya miezi mitatu.
Kwa hiyo yeye umemwambia zaidi ya miezi mitatu iliyopita. Mzee, mbona unataka kufanya nijisikie vibaya? Wewe umeniambia akakwambia wiki mbili. Yeye anasema amekwambia zaidi ya miezi mitatu. Laiza pale anasema hili jambo limekuwepo zaidi ya miezi 7. Maana yake kama ni kelele wamepiga wewe mpaka mwenyekiti anasema ameshakuandikia mpaka na barua, kaja mpaka na ofisini kwako. Hapa bila aibu mzee anatuambia kakwambia ndani ya wiki mbili. Yaani kwa umri wako huo unaona fahari kweli kudanganya?
Siwezi kudanganya mkuu.
Afu unadanganya mbele yako. Wewe ni mamlaka ya nini?
RUWASA ndio.
RUWASA. Mzee, unatosha kweli kuhudumia wananchi maji kama umekuwa muongo kiasi hicho?
Sio Mungu anatosha mkuu.
Umedanganya mbele yangu hapo nakataa. Nafasi yako unaipataje?
Na uteuzi.
Nani anayekuteua?
Katibu mkuu Wizara ya Maji.
Nani?
Wizara ya Maji, katibu mkuu.
Katibu mkuu. Sasa mtafute katibu mkuu, mwambie Makonda anasema sifai kuwa msimamizi wa mradi wa maji Longido. Nataka mtu anayethamini kazi aliyopewa, nataka mtu anayelinda uhai wa maji, nataka gharama zinazoeleweka na usimamizi mzuri wa mradi. Mwambie leo katibu mkuu kwamba Makonda amesema hanitaki na sifai. Na mwambie sababu moja kubwa ya kunikataa, mimi ni muongo, nimemdanganya mbele ya wananchi na wananchi wamethibitisha kwamba mimi ni muongo.